Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Tanasha Donna Oketch. Juma Lokole pamoja na Tanasha Donna Oketch. Juma Lokole naye ameweza kuposti video au picha ambayo inaonyesha mwonekano wa mdomo wa Tanasha Donna Oketch wa sasa baada ya kufanya surgery ya mdomo. Juma Lokole naye ameweza kupata wasaa wa kuandika ujumbe wake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya mwonekano wa Tanasha Donna Oketch. Ni moja kati ya picha ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Juma Lokole baada ya kuposti picha hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, alikuja akaandika moja kati ya caption akisema kwamba sasa da au basi, yani ni kama vile amekosa cha kuzungumza, dash dash, kunguru kanyea sinia la chapati da, kisha akaweka emoji za kulia. Ambiwa kunguru kanyea sinia la chapati kisha akaweka emoji za kulia. Inaonekana Juma Lokole naye hajapendezwa na ishu hii ambayo ameifanya shemeji yake huyu wa zamani, baby mama wa zamani wa Diamond Platnumz, mzazi mwenzake na Diamond Platnumz. Inaonekana kitendo hichi cha kufanya surgery Juma Lokole hakijamfurahisha, ndio maana akaanza kwa kusema sasa da au basi, ni kama vile amekosa cha kuzungumza, lakini akaendelea kujikaza akasema kwamba kunguru kanyea sinia la chapati da, kisha akaweka emoji za kulia, akawaachia mashabiki mbalimbali na wao waweze kuandika maoni yao juu ya issue hii. Lakini hapa ninamuona Dida lakini huyu hapa alianza kwa kuandika maoni yake akasema kwamba Team Natural Zuhura gonga like hapa tukisonga mbele. Team Natural Zuchu gonga like hapa huku tukisonga mbele. Dida yeye ambaye ni rafiki wa Juma Lokole, wanafanya kazi pamoja, na yeye ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kuandika maoni yao kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole, akianza kwa kusema kwamba Juma surgery ni kama ulevi, ina ujinga mwingi sana, yaani ukianza na mdomo utatanua mpaka vidole viwe kama tangawizi, yaani ni kama ulevi umeingia, usishangae kesho masikio. Akaweka emoji za kucheka sana. Unaambiwa kwamba yani surgery ni kama ulevi. Tanasha Donna alianza kwa kutengeneza shape lake, alifanya surgery la kutengeneza shape lake. Ndio maana nakwambia surgery ni kama ulevi. Usishangae kesho Tanasha Donna Oketch tukamwona amefanya surgery ya pua, tukamwona amefanya surgery ya mdomo na mambo mengine kadha wa kadha. Yani surgery ni kama ulevi. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole akasema kwamba amekuwa na mdomo kama pua ya nguruwe, akaweka emoji za kucheka. Waturuki sio watu wazuri, akaweka USD $60, unajiharibu mdomo kweli. Lakini huyu aliweka emoji ya mdomo ambao umefanyiwa surgery, inaonekana ni mkubwa kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijui amefanya surgery ya komwe, jamani uzuri wake haumtoshi. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba wana nia ya kumnyosha Zuchu hawa wapenzi wa Diamond Platnumz. Unaambiwa wana nia ya kumnyosha Zuchu hawa vipenzi vya Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanamnyosha, wanajinyosha wenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe huyu naye ana akili ya hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond amhurumie huyu dada amuoe, maana sasa kinachofuata ni kuvuta mashavu na kujaza manyonyo ili arudiwe tu na Diamond Platnumz. Kiujumla maoni ya mashabiki ni mengi sana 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 juu ya issue hii ambayo ameifanya Tanasha Donna Oketch. Je, wewe unazungumzia vipi surgery hii ambayo Imezua gumzo kweli kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya picha na video ambazo zina trendi sana ni kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kufanya surgery. Tia maoni yako hapo chini.